Kwa jina naitwa Philip Steven Dwese, ni mhandisi kutoka Wizara ya Ujenzi.
Ulazima. Na sasa mgeni rasmi ameingia katika Wizara ya Ujenzi.
Wizara ya Ujenzi kama mdau wa usalama barabarani iliratibu uanzishwaji wa Sera ya Taifa ya Usalama Barabarani ya mwaka 2009, The National Road Safety Policy 2009. Sambamba na hilo, kwa mujibu wa Sera ya Taifa ya Usalama Barabarani ya mwaka 2009, Wizara ya Ujenzi kupitia taasisi yake TANROADS ina wajibu wa kusanifu, kujenga na kutunza barabara zinazozingatia mahitaji ya usalama wa watumiaji wote wa barabara. Kwa kutokana na Sera ya Taifa ya Usalama Barabarani au kwa kutambua matarajio hayo ya Sera ya Taifa ya Usalama Barabarani, Wizara ya Ujenzi kama za barabarani ya mwaka 2009 pamoja na barabara 2009, A Guide to Road Safety Auditing of 2009. Pamoja na hilo, kwa kutambua 2009 na pamoja na juhudi za serikali katika utoaji wa elimu ya usalama barabarani, Wizara ya Ujenzi iliandaa vitabu kwa ajili ya utoleaji wa elimu ya usalama barabarani. Vitabu hivyo vinatumika katika shule za udereva na katika sehemu mbalimbali. Tuna hapa upande wako kulia, rangi nyekundu ni mwongozo wa madereva wanafunzi, pamoja na kingine chenye rangi ni kanuni za matumizi ya barabara. Ile miongozo mingine ya barabarani ya kukagua usalama wa barabara, cha Road Safety Audit, kufuata ni Guide to Traffic. Sambamba na hilo, baada ya kuandaa miongozo hiyo, tunayo taasisi ambayo ni tendaji ambayo ni TANROADS, sasa ndo implementers. Kwa hiyo naomba niwasilishe mic kwa meneja anayehusika na masuala ya usalama. Yes. Yes, viko kwenye website ya wizara. Yes.
Okay. Karibu mgeni rasmi, kwa jina naitwa Engineer George Dafa, ni meneja wa kitengo cha usalama barabarani kutoka wakala wa barabara nchini TANROADS. TANROADS ndio inajenga barabara kuu na barabara za mikoa ambazo zina kilomita 37,200. Barabara tunazojenga zina ni wakati kufanya design tuna ambayo inatoka kwenye level ya gravel inakwenda kwenye lami, huwa tunafanya awareness kwenye vijiji kwa mwendo mkubwa. Wale wana kutoa elimu kwenye banda letu hapa, tumekuja na mfano wa barabara kama unavyoonekana hapa. Hapa tunatoa elimu alama za barabara, chora reserve na upimaji wa uzito wa mizani. Onekana hapa tuna mawe tumedimaketi kuonyesha road reserve barabara mpaka mita 30 kwenye track. Kwa hiyo wananchi tunawapa elimu kwamba anapotaka kujenga nyumba yake lazima ajenge nje. Madhara ya kujenga ndani ya road reserve, ya kwanza kwamba nyumba itabomolewa. Vile vile gari kwa imeacha inaweza ikagonga ikafakia wananchi. Vile kwa usalama wa msongamano, na tumeweka mfano wa flyover ambapo katika junction yote kwa mfano Tazara flyover kuonyesha kwamba watu wanapita juu na watu wana. Vile vile kuna mzani katika Kwamba barabara zetu mrefu na
Na mtazamaji wa TBC1, ni maadhimisho haya ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani kitaifa akifanyika makao makuu ya nchi Dodoma, na makamu wa rais akipita katika mabanda mbalimbali akitazama kile ambacho jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani yale ambayo wanafanya katika kuhakikisha kwamba wanapunguza ajali za barabarani.
Tuone
Na sauti ikikaa vyema, basi utarejea kwa kuendelea kusikiliza kile ambacho kinaelezwa na wataalamu hao katika kuhakikisha kwamba wanadhibiti ajali ambazo zimekuwa zikigharimu taifa, hasa pale tunapozungumzia nguvu kazi, kwa maana wanaopoteza maisha katika ajali za barabarani.
kama inavyoonekana soma ngapi?
Tutakuwa tukirejea huko makao makuu ya nchi Dodoma kufuatilia na kusikiza kile ambacho kinazungumzwa na wataalamu hao, lakini kile ambacho jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani wanachokifanya katika kuhakikisha kwamba wanadhibiti ajali za barabarani, lakini watu kutii sheria bila shuruti, lakini kufuata kile ambacho kinaelekezwa na wao katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama, watembea kwa miguu pia wanakuwa salama, kwa sababu unapokuwa dereva huendeshi chombo chako tu, bali unaendesha hata wale ambao wanapita, kwa maana una jukumu la kuangalia hata wale ambao wanatembea kwa miguu, na ndio maana katika barabara kunawekwa alama mbalimbali kuashiria kwamba wapo wenzio ambao wanatumia barabara.
Soma ya
Tarejea huko kusikia kile kinachoendelea.
Waliopata
Tuna katika vituo vya mizani tuna namba za TAKUKURU na kudhibiti vitendo vya, na pamoja tuna mfumo wa CCTV camera. Kwa sasa hivi umefungwa, tunaweza kuona wizarani mambo yote yanayo remote monitor kama hivyo. Kwa hiyo tuna mfumo unaitwa system ambao unaweza kusaidia kwa ajili ya kudhibiti vitendo kama hivyo.
na hii inakava mizani yote.
Tulikuwa tulianza 13 ya kwanza, lakini sasa kulingana na nia ya awamu ya sita, serikali ya awamu ya sita, tunatarajia kufunga katika mizani yote iliyobaki. Labda naomba nimkaribishe mkurugenzi anaweza.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi naitwa Engineer Kashinde Musa, ni mkurugenzi wa idara ya usalama wa mazingira ambayo inasimamia pia masuala ya mizani. Ni kweli kama alivyotangulia kusema mhandisi, tumefunga vituo 13 kama vituo vya majaribio na vimeleta matokeo chanya. Kwa hiyo tumetenga bajeti kwenye mwaka wa fedha 2024 2025 kuja kuweka mfumo ku roll out kwenda kwenye vituo vingine 30, na mwaka unaofuatia mwingine tutaweka vituo 30 kwa sababu sasa hivi tuna vituo 78. Kwa hiyo mpaka kufikia mwaka wa fedha 26 27 tutakuwa tumemaliza mizani zote kufunga mfumo wa namna hiyo ambao unaonyesha utendaji kazi wa uwazi. Asante Mheshimiwa.
Alafu kwa muda wa barabara zetu ulikuwa ni ujenzi zaidi wa magari, ndio.
Sawa kabisa mheshimiwa.
Alafu sisi wa TZ 11 nyinyi mlitusahau kabisa.
Kweli mheshimiwa.
Alafu lakini hata hawa wa pikipiki pia nadhani ni vizuri kuliangalia jinsi mnavyoendelea kudesign barabara zenu, kwamba barabara zote ziwe na sehemu ya kwenda za watu wanaokwenda kwa miguu, na hasa mijini.
Sawa kabisa.
Yaani inapofika mahali unabanana na gari napita, usalama ni kama haupo.
Ni kweli kabisa mheshimiwa.
Hili mnatakiwa kwa kweli muendelee kulisimamia, njia za waenda kwa miguu.
Sawa kabisa mheshimiwa.
Huko kwingine sio mbaya sana, lakini na pikipiki pamoja na elimu tumizi hivyo vyombo vingine vya moto, lakini naona nchi nyingine wana nafasi zao tofauti na magari.
Sawa mheshimiwa. Sawa kabisa mheshimiwa.
Pale ambapo zimewekewa kwamba hapo natakiwa ukimbie kilomita kadhaa kwa muda fulani, basi vyombo vya aina fulani havipiti huko.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumepokea Kuanzia tu Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika bajeti ya mwaka 2024/25 tumetenga bajeti kwa ajili ya kupunguza msongamano kwenye majiji matano. Katika kupunguza msongamano tumebaini kwamba 60% ya ajali za barabarani zinatokea mijini. Kwa hiyo usanifu ambao tunaufanya utazingatia miundombinu ambayo ina capture makundi haya, waendesha baskeli lakini na watembea kwa miguu, ili tuweze kupunguza ajali za barabarani. Lakini kwa wakati huo utakuwa pia tumepunguza tumepromote ile tunaita active mode of transport ili kupunguza madhara ya kimazingira. Kwa hiyo watu wengi tuta attract kutumia usafiri wa kutembea kwa miguu, lakini kwa kutumia baskeli tupunguze pollution. Asante Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Ring Road ya Dodoma ina utaratibu upi? Njia za waenda kwa miguu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nimkaribishe Regional Manager wa TANROADS atusaidie kwenye kusimamia huu mradi. Karibu.
Asante Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika ujenzi, katika usanifu wa barabara wa mzunguko wa nje wa jiji la Dodoma ambao hasa umelenga kupunguza foleni na kuelekeza magari mengi ambayo yalikuwa hayana ulazima kupita mjini kupita nje, imekonsida pia maeneo ambayo waenda kwa miguu na waendesha bodaboda na baiskeli kupita. Asante.
Alafu kwa nini barabara nyingi mnachelewa sana kuweka zile mipaka ya road reserve kwamba inaishia hapa?
Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika ujenzi ambao katika kazi zote za ujenzi ambazo zinaendelea, hiyo item ya kuweka mawe ya hifadhi ya barabara ipo, na kwa sasa hivi kwa barabara zile za mkoa ambazo mkoa tunazisimamia tumeweka mawe hayo. Ndiyo.
Basi muendelee kusimamia barabara zetu.
Asante Mheshimiwa.